Hii ni Msasa Sports, karibu tukupashe habari za kimichezo. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha Novemba 4, 2022 ilipitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Ligi kuu ya NBC, NBCPL mechi namba 64, Yanga Sports Club dhidi ya Simba Sports Club. Timu ya Young Africans imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la kuingia chumba cha kuvalia kupitia mlango usio rasmi kuelekea mchezo tajwa hapo juu uliofanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Oktoba 23, 2022. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 17 kwenye mabano 21 na 60 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mchezaji wa timu ya Young Africans Stephane Aziz Ki na Clatous Chama wa klabu ya Simba wamefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kukwepa kusalimiana na wachezaji wa timu pinzani kabla ya kuanza kwa mchezo tajwa hapo juu. Wachezaji hao kwa nyakati na mazingira tofauti walionekana kufanya kwa kusubiri nje ya kiwanja ili kusubiri zoezi la kusalimiana likamilike ndipo waingie kiwanjani. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 41 ibara ya 5 kwenye mabano 5 na 4 ya ligi kuu kuhusu udhibiti kwa wachezaji. Mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga Israeli Suma, Kais Mwasonge, Sude Tol na Mohamed Mposo wamefungiwa miezi mitatu kwa kosa la kuwavamia waamuzi wa mchezo tajwa hapo juu wakiwa wanaelekea chumbani wakati wa mapumziko kabla walinzi wa uwanjani stewards hawajaingilia kati na kuwaondoa. Mashabiki na wanachama hao ambao wanatumiwa na klabu ya Young Africans kama maafisa wasaidizi wa usalama walionekana kupitia picha jongeo video zilizonaswa na kamera za uwanja wa Benjamin Mkapa wakifanya kitendo hicho wakiwa katika njia ya kuelekea vyumba vya kuvalia. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 47 ibara ya pili ya ligi kuu kuhusu udhibiti kwa klabu. Mechi namba 74 Geita Gold dhidi ya Young Africans iliyotamatika kwa mabao 0-1, Yanga akiibuka mshindi. Mwamuzi wa kati Florentina Zabron amepelekwa kamati ya waamuzi ya TFF kwa kosa la kushindwa kutafsiri vyema sheria 17 za mpira wa miguu katika mchezo tajwa hapo juu. Kamati ya waamuzi ya TFF italitazama kitaalam tukio la pigo la penati ya klabu ya Young Africans dhidi ya Geita Gold katika dakika ya 18 ya mchezo kabla ya kuishauri kamati kwa kuzingatia kanuni ya 42 ibara ya kwanza ya ligi kuu kuhusu udhibiti waamuzi. Hiyo ndiyo taarifa tulionayo kuhusiana na mchezo huo na ule wa Simba na Yanga ambao pia tumesikia adhabu yake ilivyokuwa, lakini pia kuhusu Geita Gold tutasikia maamuzi itakavyokuwa mara tu baada ya kuamriwa. Tafadhali subscribe hapo, lakini pia kaa karibu na mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, bila kusahau Twitter ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Msasa ni sasa zaidi. Mpaka wakati mwingine.